Moja kati ya stori ambayo inayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii toka usiku wa kuamkia leo ni stori inayomhusu mwanamuziki Bruce Melodie kushikiliwa na polisi nchini Burundi baada ya kuwasili jijini Bujumbura siku ya jana. Kupitia ukurasa wa Twitter wa waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama nchini Burundi, wametangaza kuwa Bruce Melodie ameshikiliwa na polisi toka jana jioni kwa kesi ya udanganyifu. Vyombo vya habari mbalimbali nchini Burundi vimechapisha stori kuwa show zake zimekuwa cancelled, hatatumbuiza Ijumaa hii na Jumamosi hii. Vyombo hivyo vya habari vinaeleza kuwa aliyesababisha Bruce Melodie kukamatwa siku ya jana ni mwekezaji aitwaye Toussaint, mmiliki wa baa ya jijini Bujumbura iitwayo Gera Plaza, kwamba Disemba mwaka 2018 alialikwa ili aende kutumbuiza nchini Burundi kwenye show, ila haikuweza kufanyika show hiyo kutokana na serikali ya nchini Burundi kuahirisha matamasha yote ambayo wanamuziki wa nchini Rwanda wangelitumbuiza nchini Burundi kipindi hiko. Na inasemekana pia kuwa kipindi hiko Bruce Melodie kwa ajili ya kwenda kutumbuiza nchini Burundi, na pesa hizo alizopewa na mwekezaji huyo wa Gera Plaza hakuweza kurejesha pesa hizo. Kwa maana Bruce Melodie ili aweze kuwa huru ni mpaka alipe pesa hizo ambazo anazodaiwa na mwekezaji huyo ambaye aliyemwalika mwaka wa 2018 jijini Bujumbura. Story hiyo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanamuziki mbalimbali wa nchini Burundi wametoa yao ya moyoni. Kuna ambao wamemwombea msamaha Bruce Melodie na wengine wanamwomba jamaa huyo Toussaint aliyesababisha Bruce Melodie kushikiliwa na polisi aweze kumwacha kwanza Bruce aweze kutumbuiza ili aweze kutoa burudani kwa mashabiki zake, na masuala ya kumdai Bruce yaweze kuja baadaye. Story ndiyo hiyo, Bruce Melodie yupo mikononi mwa polisi kwa kesi ya udanganyifu. Kwa mashabiki wa Bruce Melodie ambao walikuwa na maswali kuhusiana na tetesi hizo na habari zote hizo za Bruce Melodie, ni kweli Bruce Melodie ameshikiliwa na polisi jijini Bujumbura toka siku ya jana alipowasili nchini huko.